Okay. Cha muda tungempatia mwingine haraka haraka ili tuweze kwenda na muda kidogo, mada ziko nyingi.
Naitwa Salum Abdalla, ni mkazi wa Morogoro na leo nipo katika kuchangia mada. Ni kitu ambacho kinachofanya wasanii wa Morogoro tusifike mbali. Cha kwanza ni wasanii wenyewe kuto kujitambua, na cha pili ni wasanii wenyewe dharau. Cha tatu pia ni baadhi ya viongozi walioshikilia makundi ya sanaa, sababu inaweza kuwa inatokea fursa, lakini viongozi wanakuwa wanaendekeza hela kuliko utu. Ili kufikia malengo yapaswa kwanza kujitoa, pesa kwanza kuweka nyuma, kwa sababu hata nyumba unapoanza kujenga lazima uanze na msingi. Sasa kama msingi hakuna, nyumba haiwezi kuwa nyumba, na hauwezi kupata mfadhili kabla mwenyewe hujajitoa. Na chingine pia Morogoro, baadhi ya wabunge na wengineo pia wanajitoa kuhusu sisi wasanii, ila waloshika production wanatuangusha. Wasanii tunajitoa kimoyo, tunafanya kazi nzuri, lakini production zinatoa vitu vibovu. Kiukweli inauma, inauma, kwa sababu mpaka nafikia hatua ya kuongea hivi juzi tu kitu nilichokiona ni kiukweli, hata angekopo mwingine hata we nani kwa upande wake angeweza kuumia. Msanii kajitoa, lakini kazi ilivyokuja kutoka ni kazi mbovu na ametoa hela yake na sio kitu kizuri. Pia katika Morogoro, nini kinachofanya mpaka tusiende? Chengine, wasanii hatuna umoja na ushirikiano. Wasanii wanajikuta wao kama wao. Producer ndio maana anaamua kukaa na wasanii wake ambao anaona kwamba hawa wana umuhimu. Sababu msanii anaambiwa fanya hiki, anafanya hiki, pita kulia, anapita kushoto. Kwa hata kama ningekopo mimi kiukweli nisingeweza kumsaidia mtu namna hiyo. Ni hayo tu machache.
Na kingine.
Kingine nachangia mada hii kuhusu media za Morogoro. Media za Morogoro sikatai kwamba eti hazina ushirikiano. Ushirikiano upo, ila ushirikiano wao sio wa bure. Kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukaenda media moja kwa moja, fanyaje, ukatambulisha ngoma yako. Utatambulisha vizuri, utapokelewa vizuri. Lakini media zote za Morogoro zina tatizo moja. Kwa sababu siku zote mtu utaposikia underground, underground lazima ashikwe mkono ili aweze kufikia nini? Kufikia lengo. Sasa leo hii underground anakuja pale, unamwambia bwana wewe angalia chochote kitu. Sasa chochote kitu hiko anakitoa wapi na wakati yeye anataka fanye ashikwe mkono ili afikie lengo? Na haya, unaweza ukatoa iko chochote kitu. Ukishatoa kile chochote kitu, ukimaliza tu kipindi ukiondoka na ngoma yako ndio imefunikwa hapo paka huo na mrejesho wa kuendelea kufanya kama hivyo ulivyokuwa unatoa chochote kitu. Ukiwa hauna basi na habari yako ndio imeishia hapo. Je, kwa staili hii media zetu za Morogoro, sisi wasanii wadogo kweli tutafikia lengo? Kwa sababu sisi tunajua tunawategemea nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio muweze kutufikisha panapoonekana, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha habari, nyinyi ndio chanzo cha kufikisha ujumbe kwa wananchi. Sasa leo hii nyinyi mkisema mtufanyie hivyo, hatutaweza kufika lengo. Inatakiwa sisi letu liwe moja, ili kwa kuokoa mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro una vipaji, ila vipaji vimefichwa, sijui niseme, sijui vimekuwa kuaje. Kikubwa tushirikiane jamani. Usijalishe kwamba huyu msanii mkubwa au huyu mdogo, lengo inatakiwa tufikishe, tuokoe mkoa wetu jinsi ulipofikia hapa. Mkoa unapotea, mkoa huu haukuwa hivi. Asanteni jamani.
Ingawa sehemu nyingi sana wanatuangalia, nchi za nje, nchi za wapi, wote tunaangaliwa katika sehemu hii ambayo tunajadili leo. Mimi kama msanii Double H Star, kweli mimi naweza nikampinga kidogo huyu bwana ambaye yuko panaongea hapo kuwa media haina umoja na wasanii, ila mimi nachoona media nao wanajitahidi kwa umoja wanao. Ila sasa kingine kweli unapoenda pale kama mimi msanii ground, nani underground, wanachotaka wao ni pesa ili wakupigie ile nyimbo yako ambayo umeenda kuitambulisha. Kwa hiyo mimi kama msanii inaniuma. Naomba tubadilike wana wa media. Sisi tunategemea tushikwe mkono. Ndio wasanii ambao huwezi kujua kipaji changu mimi na unamfananisha msanii mkubwa, unashangaa mimi na kitu kikubwa zaidi hata yule mkubwa. Kwa hiyo ninaomba Mtusaidie tuweze kufika mbali. Milango ndo hilo.
Asante. Sasa Double H hapa ametuhitimishia kifungu chetu cha sababu zilizopelekea sanaa ya Morogoro kushuka. Kwa hiyo kutokana na hoja hiyo ya kuhitimisha kifungu hicho, tutaelekea na kifungu kipya cha suluhisho. Yaani nini kifanyike ili mradi sanaa yetu ya Morogoro iweze kurudi kuwa kama zamani au izidi kabisa kuwa kubwa. Kwa hiyo tutaanza na hoja ya kwanza. Tutaanza na dada hapo. Sasa tuambie, tunataka tujue nini kifanyike, nini kiachwe ili mradi sanaa yetu iweze kuwa kama zamani ama izidi kabisa.
Kwa mimi hapo nachoona, tuache ubinafsi, tuwe na ushirikiano.
Ndio.
Na tukiwa na ushirikiano tunaweza kutoboa, tunaweza kufika malengo yetu ya baadaye.
Safi kabisa. Mwingine? Ndio, na wewe ungeweza kuiambia jamii ni nini kifanyike na kipi kiachwe ili sanaa yetu iweze kuligaini kuwa upya.
Kwangu mimi ninachoona, tukienda kwenye eneo la kufanyia mazoezi yetu au kwenda kushuti, tuache kwanza habari za mapenzi na tuwaheshimu mameneja wetu, viongozi wetu wadogo wadogo hawa, na tuache ubinafsi wa kuwekeana chuki baina sisi wenyewe wasanii wadogo wadogo.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Mwingine hapo pembeni hapo.
Asante.
Ndio, ndio.
Mimi kwa ninavyoona, cha kwanza kabisa tunapaswa tuheshimiane sisi wenyewe wasanii kwa wasanii, na hata tuheshimu pia mpaka jamii, yani hadhira. Kwa sababu imefikia sasa hivi msanii unakuta cha kwanza yeye mwenyewe tupo hajiheshimu. Umenielewa? Alafu wakati sasa hajiheshimu yeye anakuwa haheshimu tena na wasanii wengine. Kwa mfano, labda anakuja mwalimu wa mazoezi ya kuigiza. Mwalimu anatoa mazoezi ya kuigiza pale akiamini kwamba wanafunzi wake wanamzingatia. Lakini mwanafunzi unakuta anafanya ili mradi tu kwa sababu mwalimu kasa, yani anafanya tu, hajitoi kwa maana yake. Yaani kwa maana hiyo, na anakuwa na kuna wengine unakuta kabisa hamheshimu mwalimu. Mwalimu anampa mazoezi haya, lakini kwa sababu ameshazoeana sana, anamuona kwamba mtu fulani tu wa kawaida hivi, hawezi kumwambia nini cha kufanya. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa naomba tukiache ili sanaa yetu iweze kufika mbali na idumu, kwamba tuheshimiane sisi wenyewe wasanii.
Sawa kabisa.
Asanteni.
Ndio, ndio hapo.
Kwa upande wangu mimi ninachoona kikubwa sana Morogoro ni ushirikiano.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hata kwa wenzetu walioendelea unakuta kazi moja wanafanya maproducer 3, 4, madirector 3, 4, lakini unakuta Morogoro unakuta producer mmoja anataka beat agonge yeye, vocal akurekodie yeye, kumix ya mix yeye. Sasa unakuta ubongo nao pia unafeli kufanya vitu vyote hivyo.
Kweli kweli.
Unakuta wenzetu unakuta labda kazi kafanya Stukizi, unakuta kamix Raiser. Kwa hiyo unakuta kwa sababu kila mtu ana cha kwake, huyu akipiga kodi, akipiga kodi, kazi inakuwa bora inatoka kwake. Lakini unakuta kazi moja wewe mwenyewe ukafanya vitu vinne na ukiangalia kuna mahesabu pale. Kwa hiyo inajikuta tunashindwa kufanya kitu kizuri Morogoro kuendelea. Ndio unakuta miaka nenda miaka rudi Morogoro tunaendelea kufanya vitu vibovu. Na ndio maana Morogoro unakuta mtu akipata chance akitoboa anaamua kuondoka kabisa. Mfano kuna baadhi ya wasanii ambao toboa kama kina Stamina na wengineo wapo Morogoro, siwezi kuwataja kwa sababu nao ndo wale ambao wana umimi. At least hata wanaanza kutangulia Stamina bele kidogo wanaonyesha support, ila waliokuwepo wengine wana umimi wako hao na maproducer wao wanashindwa kutusaidia sisi tuliokuwepo. Na hata matamasha, mashindano yanaandaliwa pia, yanaandaliwa kupromotiwa wao, unakuta washindi wanakuja kwao. Kwa kile nacho kinatuangusha, ila tujirekebishe kuanzia wasanii, mapresenter wa Morogoro, maproducer wa Morogoro na mameneja wa Morogoro, tujirekebishe ili tuweze kufika malengo. Morogoro ni katika mkoa uliobarikiwa kwa vipaji, si mpira, si kudensi, si kuimba, si kuigiza. Ukiangalia hata wasanii wengi sana walikopo Dar wametokea Morogoro. Kwa hiyo ni kwa hayo tu machache.
Sawa kabisa. Mwingine hapo.
Sawa kwangu.